Kutoka kaunti hiyo ya Uasin Gishu.
Na Mwambua, juma lililopita kulikuwa na mipango kama hiyo ya kuweza kuwa na maandamano kwa baadhi ya wafuasi wa NASA hasa ambao wameweza kuishi katika maeneo haya, ukibainika kwamba kaunti ya Uasin Gishu ina jamii mbalimbali, na ndiposa baadhi ya viongozi hasa mrengo wa NASA walikuwa wamepangia hilo, lakini hadi kufikia sasa siku ya Jumatatu hatujaweza kushuhudia maandamano yoyote, ila kumekuwa na makundi madogo madogo na vikundi vya hapa na pale ambapo wafuasi wa mirengo tofauti wamekuwa wakijikusanya na kuweza kujadili mambo mengi, hasa mambo ambayo yanaihusu tume ya IEBC pamoja na viongozi wale wa Jubilee na wale wa NASA. Na labda niweze kuzungumza na wananchi hapa katika kaunti ya Uasin Gishu waweze kunipatia maoni yao hasa kuhusiana na misururu ya maandamano ambayo tumekuwa tukishuhudia kila kukicha. Labda uweze kuniambia majina yako na una maoni gani hasa kuhusiana na maandamano ambayo tunashuhudia kila siku ya kila leo?
Sawa, kwa majina mimi ni Bwana Menjo, kutoka sehemu hii ya Uasin Gishu County. Mimi ni mfuasi wa NASA, lakini ile kitu ambayo imefanyika kwa maandamano, mi naona hiyo ikiendelea hivyo the country vile imekaa si mzuri. So nilikuwa naonelea kama hawa viongozi wangeamua wakae chini waone vile wanaweza tatua hiyo maneno, ingekuwa afadhali, kwa sababu tukiendelea hivi haitafaa. Hata elections watu wakishindana vile wako, it will be a clash which is not necessary. Mi nakumbuka hata wakati wa Cold War, wakati wa Reagan na akina Gorbachev walikutana Geneva, na hata kama hawakuelewana, lakini ilifanya tension ambayo ilikuwa wakati huo between East and West iende chini. So hata hizi kama wengine wanasema hawataki election, wengine wanasema wanataka election, inamaanisha watakaa watu mara mbili. Pengine watu wanaona ni rahisi kusukumana hivyo, lakini mi naona sehemu nyingine usipopiga kura na wengine wamepiga kura, hiyo itafanya tuwe na shida ambayo mwishowe wale wanasema sasa wanataka nchi ipasuliwe iwe mara mbili, watakuwa wanapata njia ya kusema hiyo maneno, na hiyo haitafaa. So the best thing, let these people sit together, discuss the way forward, and we see how best to unite the country, call for election which is agreeable to all parties, because by the end of the day, we are all Kenyans, we all deserve to be here. Whether Raila is not having the right face, he has followers. These followers must be respected. The other side of Jubilee also, they are followers. So, but what is important, let leaders see beyond themselves and know that Kenya belongs to all of us, and we are all equal before the eyes of God and the law. That is very important, and I think that will take us far.
Naam, Wambua, vile vile acha niweze kuzungumza na baadhi ya Wakenya. Labda maoni yako ni yapi hasa kuhusiana na misururu ya maandamano?
In fact nakubaliana na huyo mzee vile amesema, hii watu pia waongee, Raila na Uhuru waongee, alafu hii Kenya tukue na amani. Yes.
Wewe kama kijana unahisi kwamba maandamano imeweza kuathiri uchumi na utendakazi wa kila leo?
Nafikiria swala la maandamano limeathiri swala la usalama katika baadhi ya sehemu nyinginezo katika kaunti tofauti tofauti. Ukiangalia sehemu kama Kisumu, sehemu kama Nairobi, kumekuwa na swala ambazo kosa la usalama imekuwa ikishuhudiwa, na tungependa kuona haya yakiendelea. Tungependa kuangalia kwamba kuna amani idumishwe na kuwe na dialogue yani katika baadhi ya viongozi wetu kuhakikisha kwamba kuna usalama katika sehemu hii.
Naam, wanakuita nani na maoni yako ni yapi hasa tukishuhudia kwamba maandamano ya hapa na pale na mara nyingi huenda umeathiri utendakazi kwa njia moja ama nyingine?
Okay, asante sana Bwana Elvis. Kwa majina naitwa Martin, mimi natoka Turbo. Kwanza kabisa nataka nikanushe kwamba nchi imegawanyika. I want to say Kenya is one. And the issue of election, I'm very sure we are going to vote on 26th October. And I want to tell Raila Odinga, Kenya is bigger than him. And it is him who went to court and court grant him his wishes. So why is he running away from election? So I want to tell him, let him not use the word Kenyans, because all of us are Kenyans and some of us are ready to go to the election, and we'll go to the election on 26th and we'll vote Uhuru Kenyatta and country Kenya will continue. So I want to tell him, nilisikia jana akisema kwamba Ruto ndiye alileta mambo ya nusu mkate. It is Ruto who fought for him in 2007. Instead of him going to vote kwa ile tume ya uchaguzi, Ruto ndiye alikuwa pale akimpigania, and it's Ruto who made Raila to be the prime minister of this country. So it is high time for Raila to respect William Ruto. Thank you very much.
Maoni yako hayo. Haya, mwisho kabisa, acha nimalize na wewe.
Asante sana Bwana Elvis. Kwa majina naitwa Munai Clinton, mimi ni mkaaji wa hapa Uasin Gishu. Kwa maoni yangu nataka kusema kwamba Kenya tuko sawa. It's only parts of Kenya na sio Kenya mzima ambao kuna maandamano. Unapoona hapa Uasin Gishu kuna amani. Uasin Gishu tuna amani ya kutosha. So tunataka kuambia hawa watu kwamba kuandamana kwa Nairobi na Kisumu, parts of Nairobi na Kisumu sio Kenya mzima. We are 45 million Kenyans. Na if only two counties wanaandamana na another only almost 45 counties wako na amani, that means the 45 counties ambao kuna amani, that we must also respect them. So kwa maoni yangu nataka kuambia haswa wanabiashara ambao wako huko Kisumu, kazi yao wamefunga. Tunataka kuambia wakuje huku Uasin Gishu. Uasin Gishu kuna nafasi ya kufanya biashara. Let them come and do their business here in Uasin Gishu because kuna amani. Na tunataka kusema kwamba Raila alijiondoa.